Gazeti la Mtanzania Fikira Yakinifu ukurasa wa mbele limeandika Rais Magufuli afuta sherehe za uhuru, asema zitaadhimishwa kwa wananchi kufanya usafi, akero na kipindupindu, wasomi wazungumzia uamuzi huo. Rais Dr. John Magufuli amefuta sherehe za uhuru mwaka huu na kusema Watanzania watasherehekea kwa kufanya usafi wa mazingira nchi nzima ili kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu. Agizo la Rais Magufuli lilitangazwa Dar es Salaam jana na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue alipofanya ziara hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ukurasa wa mbele pia kuna habari unasema DC na mbunge kuhojiwa TAKUKURU. Mkuu wa wilaya ya Chato mkoani Geita Shabani Ntarambe na mbunge wa Moshi Vijijini Jafari Michael wa Chadema ni miongoni mwa vigogo watakaohojiwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania mkoani Kilimanjaro. Kuhojiwa kwa vigogo hao kunatokana na kashfa ya kampuni iliyoshindwa zabuni ya mradi wa uwekaji taa za barabarani mjini Moshi. Ni ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa pili kuna habari unasema watuhumiwa 829 wauawa na wananchi wenye hasira. Watu 829 wameuawa katika kipindi cha Januari hadi Oktoba mwaka huu kutokana na wananchi kujichukulia sheria mkononi. Akizungumza Dar es Salaam jana, msemaji wa jeshi la polisi Advera Bulimba alisema matukio ya watu kujichukulia sheria mkononi yameongezeka ikilinganishwa na mwaka jana katika kipindi kama hicho ambapo watu 785 waliuawa kwa matukio kama hayo. Ukurasa wa pili pia kuna habari inasema waziri mkuu awafunda watumishi. Waziri Mkuu Majaliwa Kassim amewataka wafanyakazi wa ofisi ya waziri mkuu watambue jukumu walilonalo la kuwahudumia wananchi. Alisema hiyo ni kwa sababu majukumu ya ofisi hiyo yanagusa maisha ya kila siku ya Watanzania. Ukurasa wa tatu kuna habari unasema kesi ya marehemu Mawazo ya tinga kortini. Hatimaye Charles Lugigo ambaye ni baba mdogo wa aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita marehemu Alphonse Mawazo amefungua kesi ya kupinga uamuzi wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kuwazuia kuaga mwili wa mtoto wao. Ukurasa wa tatu pia kuna habari unasema Tanzania ya ng'ara urithi wa dunia. Tanzania imechaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya urithi wa dunia kwa miaka 4. Hayo yameelezwa na katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Adelhem Meru alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Alisema mkutano mkuu wa 20 wa nchi wanachama mkataba wa urithi wa dunia wa shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni ulichagua Tanzania kuwa mjumbe wa kamati hiyo. Kurasa wa 4 kuna habari unasema wasomi wanasiasa watoa maoni. Wasomi na wanasiasa wamepokea kwa hisia tofauti uamuzi uliotolewa na Rais Dr. John Magufuli wa kufuta sherehe za uhuru. Salum Mwalimu yeye anasema uamuzi huo, maadhimisho ya sherehe hizo ni umuhimu kwa taifa kwani yanaonyesha Watanzania wamejikomboa kutoka kwenye makucha ya wakoloni. Lakini Profesa Mpangala naye anasema uamuzi huo unaweza kuokoa fedha nyingi, huku akitahadharisha kuwa kutoa wito wa kuangalia jambo hilo kama linaweza kuleta athari za kitaifa. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo kurasa wa mbele limeandika uhuru ni kazi tu, Rais Magufuli aagiza sherehe za Disemba 9 zifanyike mahali pa kazi. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 8. Lakini pia ukurasa wa mbele kuna habari unasema Sefue asema madaktari serikalini kudhibitiwa. Habari kwa urefu pia imeandikwa ukurasa wa 8 wa gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa pili kuna habari unasema operation ya aina yake ya moyo yafanyika nchini. Hospitali ya magonjwa ya moyo ya India kushirikiana na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete imefanya upasuaji wa kwanza wa kupanua vali za moyo kwa msichana wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 19. Ukurasa wa pili pia kuna habari unasema Majaliwa ataka watumishi wa ofisi yake kujitambua. Ukurasa wa tatu kuna habari unasema waliofukiwa waomba kuhamishiwa Bugando. Wachimbaji wadogo waliofukiwa na kifusi na kukaa siku 41 ndani ya shimo katika mgodi wa Nyangalata wilayani Kahama mkoani Shinyanga wameiomba serikali iangalie uwezekano wa kuhamishia katika hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza ili wachunguzwe hali zao zaidi. Ukurasa wa tatu pia kuna habari unasema CCM yashinda ubunge Ulanga na Lushoto. Chama cha Mapinduzi kimeongezea hazina idadi ya wabunge baada ya wagombea wake wawili wa majimbo ya Ulanga Mashariki mkoani Morogoro na Lushoto Tanga kushinda kwa kishindo katika uchaguzi wa juzi. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Habari Leo.
Nipashe ukurasa wa mbele lenyewe limeandika tingatinga la Magufuli kuzoa vigogo taasisi 18, lakini pia kuna habari inasema afuta gwaride, ataka usafi sherehe za uhuru. Habari kwa urefu pia imeandikwa ukurasa wa 12 gazeti la Nipashe. Ukurasa wa pili kuna habari unasema CCM imesema tuna ushahidi mzito wa uchaguzi kuvurugika Zanzibar. Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar kimedai kuwa na ushahidi mzito kuhusu namna uchaguzi mkuu ulioharibiwa kabla ya tume ya uchaguzi Zanzibar kufuta matokeo ya uchaguzi huo. Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Zanzibar, Waridi Bakari Jabu, alipozungumzia mgogoro wa uchaguzi mkuu wa Zanzibar jana, akidai wamekusanya taarifa za ushahidi wa kutosha kuhusu mbinu zilizofanyika kuharibu uchaguzi na kusababisha hasara kwa serikali. Ukurasa wa pili pia umeandika Chadema yasema zeki inawatesa Wazanzibari. Chadema Zanzibar imesema wananchi wa visiwa hivyo wamebakia njia panda tangu kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka huu. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema mahakama leo kuamua kuagwa ama la mwili wa mwenyekiti Mawazo. Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza leo tarajia kutoa maamuzi ya kuagwa ama kutoagwa kwa mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema Alphonce Mawazo aliyeuawa na watu wasiojulikana Novemba 14 mwaka huu. Ukurasa wa tatu pia kuna habari za Magufuli aagiza CT scan ianze kufanya kazi Muhimbili leo. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele limeandika Magufuli moto apiga stopu sherehe za uhuru. MSD yaamriwa kufungua maduka ya dawa kila hospitali. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inasema wakili Mwale aachiwa huru, akamatwa tena, apandishwa kizimbani Arusha leo. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa tatu. Ukurasa wa tatu kuna habari unasema BAWACHA alalamikia uteuzi viti maalumu. Baraza la wanawake Chadema wilayani Kishapu mkoani Shinyanga limesema uteuzi wa viti maalumu vya udiwani ndani ya chama hicho haukuwa wa haki. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Uhuru. Majira ukurasa mbele, habari kubwa inasema Magufuli asitisha sherehe za uhuru, lakini pia kuna habari inasema mauaji ya kigogo wa Chadema, uamuzi leo, ulinzi kila kona. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa 4. Ukurasa wa pili kuna habari inasema marufuku kujichukulia sheria mkononi, polisi kutoa zawadi. Jeshi la polisi nchini limetoa onyo kali kwa wananchi wanaojichukulia sheria mkononi kwa kuwaua, kuwaadhibu watuhumiwa mbalimbali kwa kigezo cha hasira kali. Aidha, jeshi hilo limetangaza zawadi kwa yeyote ambaye atapiga picha kwa kutumia simu za mkononi zinazoonyesha mtu au watu wanaojichukulia sheria mkononi. Ukurasa wa pili pia kuna habari inasema Lowassa awapa milioni 2 waliofukiwa na kifusi. Aliyekuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya Chadema kupitia mwamvuli wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, Edward Lowassa jana ametoa pole ya milioni 5 kwa kila mmoja wa wahanga wanne ambao bado wako hai baada ya kuokolewa katika machimbo ya dhahabu ya Nyangaragata wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga walipofukiwa na kifusi kwa siku 41. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema Magufuli akosha kanisa la Anglikana, askofu mkuu afurahishwa na kasi aliyoanza nayo. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Majira.